Miti ya matunda ya muda mfupi ni miongoni mwa miti inayopendwa na kupandwa sana na wakulima hata majumbani pia. Na miti hii ina matokeo mazuri na ya muda mfupi, hivyo inapendwa na watu wengi. Si hivyo tu, ina faida ikiwemo matunda kwa ajili ya afya. Karibu katika makala yetu ya leo. Mimi ni Sofia Ngolo, baki nami. Tutakuwa na Bwana Bahati, mtaalamu wa bustani na miti, na atafafanua kuhusu miti ya matunda hasa ya muda mfupi. Tumsikie.
Ni wakati tena mwingine tunaongelea miti aina ya matunda. Matunda yanayopatikana hapa kuna parachichi ya muda mfupi, kuna miembe ya muda mfupi, kuna michungwa ya muda mfupi, kuna fenesi, kuna mapera, kuna mzaituni. Ndio yanapatikana hapa. Sasa haya matunda tukisema ya muda mfupi tunamaanisha mfano kama hii parachichi. Hii parachichi, huu ni mti mwingine na huu ni mti mwingine, lakini umeunganishwa. Huu wa juu uko tayari kutoa matunda muda wowote, ila sasa kikawaida anatakiwa upate uwezo wa kubeba matunda ili ufanyeje? Ili uachilie utoe matunda na upate unachokitaka. Mfano kama huu ukiupanda ukaboresha ardhi ndani ya mwaka mmoja ukishauweka ardhini huu, na hakika tayari utakuwa umeshaanza kupata kile ambacho kinachotakiwa. Na mimea yote kuanzia michungwa, maembe pia na yenyewe ni hivyo hivyo kama jinsi ulivyo mparachichi. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, hii miparachichi au hii miti ya matunda ina faida kwa sisi wanadamu. Kitu chochote kilichowekwa na Mwenyezi Mungu kina faida. Unapokuwa na shamba lako au na eneo lako la zaidi ya mita 10, 20, 30, kwa nini usiweke mmea hata miwili ya matunda ambayo haiwi kero? Unapata faida tatu kwa wakati mmoja. Unapata kivuli, unapata matunda, unapata na hewa safi. Kwa nini? Kwa hiyo nilikuwa napenda sana Watanzania tuwe na utamaduni wa kupanda mimea hii. Mimea kama mfano ya matunda, matunda yenyewe unapoyapata unaimarisha afya. Afya inapitia katika vitu ambavyo Mungu alituwekea. Mfano kama hii mimea ya matunda inapotoa matunda pia ni tiba. Matunda sio paka uende kwa daktari akuandikia kula matunda wewe ndio ujue kwamba huu ndio wakati wa kula matunda. Na matunda sio paka uwe na fedha siku zote. Unaweza ukawekeza miti yako mitatu minne nyumbani ya matunda ambayo unayopenda wewe. Uzuri kuna matunda aina mbalimbali. Unaweza ukawekeza matunda katika ardhi yako, ukaweka miti yako mitatu minne, ukawa unapata matunda na jirani yako pia unapata, kwa sababu mfano kama huu mti ukianza kutoa matunda hauwezi kuyala ukayamaliza, hata utengeneze juisi kiasi gani, hata ule hauwezi kuyamaliza. Atakuja ndugu, atakuja rafiki, ataondoka nani na matunda. Kwa hiyo tunakuwa tunarisishiana afya kupitia nini? Kupitia vitu ambavyo tulivyo vipanda juu ya nini? Ya ardhi zetu.
Sifa za miti ya matunda ya muda mfupi ni zipi na ni ipi inayostawi vizuri hasa hapa nchini Tanzania?
Sifa ya miti ya matunda kwa research ya ardhi zetu ya Tanzania ni karibia mikoa yote miti ya matunda inastawi vizuri. Tatizo ni uandaaji. Sifa ya miti ya matunda ni kupata kivuli, unapata matunda. Pili, hata kipato. Kama utaamua kuwekeza juu ya matunda, utapata kipato kupitia matunda.
Kwa hiyo matunda tusiyachukulie tu kama vile ni afya. Hapana. Matunda ni uchumi ambao unaweza ukawekeza na ukakulipa. Unaona bana. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, matunda tusiyachukulie tu kama hivi. Chochote mtu Mungu alichokiweka kina nini? Kina faida. Haya matunda faida yake, kuna sehemu zingine mtu ana kiwanda, kaandaa shamba kubwa, kaajiri zaidi ya watu 40. Nimeenda Rwanda kule, nimekuta kuna viwanda vya matunda ambavyo vinazozalisha aina ya miti, aina ya matunda ambayo imetoka kwenye aina ya nini? Ya miti ya matunda. Kuna watu zaidi ya 40 wanafanya pale kazi. Kuna madereva, kuna madokta, kuna mameneja pale, kuna wasibu ambao wameajiriwa kupitia nini? Kupitia kilimo cha miti ya matunda. Kwa hiyo Watanzania tupende vitu ambavyo vinaweza vikatuzunguka, vikatupa faida na tukavifanya kwa wakati ambao ni rafiki. Kwa hiyo faida ambazo za matunda ni faida nyingi sana ambazo tukizifanya tutapata matokeo yake.
Awali Bwana Bahati alizungumza kwamba aina zote za miti zinakubalika hapa nchini katika ardhi yetu. Shida ni utunzaji. Hebu tusikie kuhusu hili na pia tutasikia hatua za kufuata wakati wa kupanda miti hasa ya matunda ya muda mfupi.
Hii miti inaota nadhani ni Tanzania nzima. Kitu ambacho tunachokikosea, mmea wa matunda unatakiwa uandae katika ubora. Ubora nikiwa na maana kwamba lile shimo lako lazima uliandae, ulitafutie rutuba ambayo unaweza ukauweka mmea ukakuletea matunda unayoyahitaji. Lakini hauwezi ukapiga jembe moja ukapanda mmea wa matunda ukapata matokeo. Na mara nyingi sana hiyo changamoto nyingi sana inafanyika, na ndio maana mtu anapanda mti wa matunda anasema mbona mti wangu hauna maisha marefu, mbona mti wangu umechelewa kutoa matunda. Kitu ulichokosea au kitu ambacho kinachokosewa ni jinsi ya maandalizi yanayofanyika kuandaa mti na kuupanda. Hatua muhimu ya kufuata katika kupanda, mfano kama huu mti tayari umeshaandaliwa kwenda kupandwa, ni lazima kwanza uandae eneo ambao utaenda kuupanda huu mti wa matunda ili upate matunda ya kutosha. Ni lazima ardhi yako uichimbe. Kawaida mti kama jinsi mimi ninavyofanya, ninachimba mita 2 kwenda chini urefu, natoa ule udongo wote, ninachimba tena mapana mita 2.5. Ninatafuta udongo ulioboreshwa kwa ajili wa kusababisha mti ukue kwa haraka na utoe matunda kwa uharaka. Ukishachukua hizo hatua, unachukua mti wako huu unaenda kuupanda katika lile shimo. Lile shimo utakapoenda kuweka huu mmea wa matunda wa aina yoyote, utaacha juu inchi 12. Maana yake utaweka huu mti ndani ya lile shimo, utaingia, afu huku utaacha inchi 10. Maana yake nini? Maana yake unapokuwa unataka kuongezea rutuba lile eneo ambalo ulioliacha, utakuwa unaongezea rutuba ili mmea wako utoe matunda mengi kwa wakati na uendelee kutoa bila kukoma.
Mtazamaji, hebu tuangalie mbinu bora za kutunza miti hii ili kuongeza uzalishaji.
Mbinu bora ya kutunza hii mimea ya matunda ili kuongeza uboreshaji, kitu cha kwanza lazima uliandae shamba lako katika ubora uliotakiwa. Ubora wenyewe ni kama mwanzo nilivyozungumza, ni kuandaa mbolea yako ya kutosha. Uzuri Tanzania kuna wafugaji wengi sana katika nchi hii. Ile mbolea ambayo imeshakaa labda imeshakaa muda mrefu zaidi ya mwaka mmoja, miaka miwili, utaiandaa katika ubora ile mbolea yako. Utaandaa mashimo yako mazuri ambayo nimeshasema, ambayo ni mita 2 kwenda chini na mita 2.5 katika upana. Utahakikisha ile mbolea umeitanguliza ambayo imeshapoa kabisa, ambayo haina biogas. Itakaa muda, utaiweka, utaweka labda mita 1.5, hii nyingine utaweka udongo wa kawaida. Alafu juu tena utakuja kuweka mbolea. Utauweka mmea wako, utauangalia katika uangalizi ambao ni mzuri kiasi ambacho ule mmea utakuwa katika ubora, na kuangalia kuna wadudu wanapenda sana. Kuna wadudu wanaoshambulia mimea. Pili, kuna fungus.
Sasa hivyo vitu lazima uvijue, na hivyo ndio vinavyosababisha sana mimea yetu kutokujua inaenda kufa, kutokujua. Lakini ukiangalia zile fangasi ukawa unauelewa katika hilo, ukiangalia ukungu ukawa unaipiga dawa kwa wakati, utapata matokeo na utazalisha, na itakuwa ni kilimo ambacho ni cha kuzalisha tena, sio tu kujenga afya. Unapata vitu vingi zaidi ya kujenga afya tu, pili na uchumi pia.
Kama tunavyofahamu, kila jambo lina changamoto zake. Hebu tufahamu changamoto zipi zinazowakumba wakulima hasa wa miti ya matunda ya muda mfupi na namna gani wanaweza kukabiliana ama kutatua changamoto hizo.
Changamoto inayowakumba wakulima wa matunda ni upatikanaji wa maji. Kuna maeneo ni kame sana na maji upatikanaji wake unasumbua sana. Unaweza ukaandaa miti yako katika ubora unaotakiwa, lakini maji yakawa hayapatikani. Sasa unauotesha mmea kama huu, unategemea tu wakati wa mvua, utakuwa utendei haki na utapata ambacho unachokihitaji. Lazima uhakikishe maji yapatikane wakati wowote, ili mmea wako unapohitaji maji uweze kupata kwa wakati. Hii mimea ni kama vile binadamu, inahitaji maji kwa wakati unaotakiwa. Sasa kama itafika sehemu umepanda miti yako umetegemea mvua, mvua imekaa zaidi ya miezi 6 haijanyesha, ule mmea utazoofika na utakufa. Hiyo changamoto ya kwanza. Changamoto ya pili ni wadudu. Wadudu, utakuwa una maji yako, utakuwa umeandaa katika ubora, utakuwa umefanya vitu ambavyo vyote, process ambazo zote zinazotakiwa au utaratibu wote unaotakiwa, lakini kama wadudu watakuwa wanashambulia ile mimea bila kuitibu kwa wakati, hautapata matokeo kama yanavyotakiwa, na mimea ile itaenda kupoteza uhai na changamoto itakuwa ni kubwa. Utakuwa umewekeza nguvu zako, akili yako pamoja na fedha na usipate unachokitaka. Na hizo ndio changamoto kubwa sana zinazowakuta wakulima wa matunda. Kingine ni kuiangalia, yani nikiwa na maana kwamba yani kuifuatilia. Hauwezi ukapanda mti wa matunda tu ukapanda ukautelekeza ukajaa magugu ukajaa kichaka, yani ukakuta mmea huko kwenye kichaka, na ule mmea unataka upate oxygen safi, upate na mionzi vizuri ya jua. Sasa unapozingirwa na kichaka, hauwezi ukapata mionzi ya jua 90%, na matunda anataka mionzi ya jua 90%. Kwa hiyo ile mmea itazongwa na itapata maradhi na itakufa, usipate unachokitaka. Na ndiyo changamoto nyingine ya tatu ambayo inayosumbua sana wakulima wa miti ya matunda. Hizi namna tunakabiliana nazo changamoto hizi, kwa sababu utaka kufanya jambo lazima ujue. Changamoto lazima uendane na misimu, uendane na wakati. Kuna wakati unabidi upige dawa, wakati dawa unapata nani dawa ambayo inakuwa ni ndogo, maana yake utapiga baadhi, baadhi zingine hautapiga. Mimea tunakuwa na nani na hizi bajaji au gari tunafuata mabondeni, kwa maana labda mtoni au ziwani, tunaenda na magari kule, tunajaza matenki, tunakuja tunamwagilizia hivyo. Lakini unakuta mwingine unakuta kipato kinakuwa hakipo, inakuwa ni changamoto kama jinsi ninavyosema, hiyo ni changamoto pia.
Tuangalie pia kuna tofauti gani kati ya utunzaji wa miti ya matunda ya muda mrefu na ile ya muda mfupi.
Utofauti wa kutunza miti ya matunda ya muda mrefu na muda mfupi, utofauti upo, kwa sababu mti wa muda mfupi utautunza kwa wakati mfupi utapata matokeo. Maana yake kama hii parachichi hii ya muda mfupi ukiitunza ndani ya mwaka mmoja itaanza kukuletea matunda. Kwa maana yake kama ni mti tayari umeweka kwa ajili ya biashara, utaanza kuuza. Kwa hiyo utaweza kupambana na changamoto kwa wakati mfupi kuliko mti ambao unaokuwa kwa muda mrefu. Mfano mti wa matunda unaokuwa kwa muda mrefu unaenda mpaka miaka 4 mpaka miaka 5. Kwa hiyo uhudumie mbolea, upige dawa, upalilie. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto kubwa sana. Lakini kama utakuwa umepanda mti wa muda mfupi, changamoto yake inakuwa ni ndogo. Lakini mti ambao utakuwa Unakaa kwa muda mrefu, changamoto yake inakuwa ni kubwa kwa sababu haukuletei matunda kwa wakati mfupi.
Mtazamaji, turudi nyuma kidogo na tufahamu namna ya kuandaa mti wa matunda hasa ya muda mfupi kabla ya kwenda shambani.
Tunaenda kuelezea jinsi ya kuandaa huu mmea na kuwa katika ubora. Huu mti ukitaka kuandaa wa matunda kuwa bora, namna tunavyoanza kuiandaa. Kwanza tunatafuta mbegu rafiki. Mbegu rafiki nikiwa na maana kwamba mtu anapoenda kupanda anapata matokeo yale yaliyokusudiwa. Maana yake atapata parachichi kubwa, atapata parachichi zenye ubora. Kitu cha kwanza tunatafuta mbegu, tukishapata mbegu tunaotesha. Mfano kama parachichi hapa kuna miti miwili tofauti. Huu wa juu ni mti mwingine na huu wa chini mti mwingine. Maana yake huu wa chini tunatafuta mbegu, tunaotesha. Tukishaotesha ikakua, tunakuwa tayari tumeshaandaa mti tena mwingine uliokuwa na ubora ambao unakuwa katika ubora ambao umeshakuwa mkubwa kwa ajili ya kuunganisha au kubinding hapa. Unaona? Tukishaotesha tunakata katika ule mti ambao tayari tumeshaweka kwa ajili ya kuoteshea tu hii miti, tunaotesha, tunakuja tuna binding hapa, tunaunganisha. Tukishaunganisha hapa inaweza kukaa zaidi ya miezi sita. Miezi sita. Huu mti una zaidi ya mwaka. Ndio maana nikikwambia huu ukienda kuupanda ndani ya mwaka mmoja unapata matokeo. Maana yake kuanzia process zote mpaka kuja kufika hapa ni zaidi ya mwaka mmoja. Hapa tumeufunga sababu huu mti mwingine wa chini ni mti mwingine na huu ni mti mwingine. Maana yake ili upate matokeo kwa haraka zaidi, huu mti wa juu ni mti ambao unakutolea hata hapa ulipo unaweza ukatoa matunda jinsi ulivyo. Kwa hiyo tunachukua mti ambao tayari umeshaanza kutoa matunda, tunakuja tunauunganisha hapa, na ndio maana tumeufunga hapa ili ushikane uwe kitu kimoja na utuletee matunda kwa wakati mfupi.
Ni sababu gani zinazosababisha baadhi ya miti kutotoa matunda kwa wakati uliotarajiwa na upatikanaji wa mbegu ukoje hasa hapa nchini?
Sababu ambazo zinazosababisha mmea matunda au mti wa matunda kutoa matunda kwa wakati unaohusika ni kuto kuhudumia kama unavyotakiwa. Changamoto ambazo zinazosababisha ni wadudu. Pili ni rutuba, kutokuwa na rutuba. Tatu ni kukosa maji kama inavyotakiwa. Ndio changamoto kubwa ambazo zinasababisha mti usiutoe matunda kwa wakati unaotakiwa. Hizi mbegu zinapatikana hapa hapa Tanzania. Hapa hapa Tanzania, hapa hapa Mwanza, Morogoro, Tanga zinapatikana sana kwa sababu hii ni parachichi ya kawaida. Unakuwa tayari umeshaandaa mti wako, unavuna. Kama mimi hapa naandaa mti wangu, navuna, naotesha. Nikishaotesha na kuna mti tena mwingine ambao tayari ni kwa ajili ya budding, ambayo ni mbegu yenye ubora. Nikija nikafunga, napata mmea ambao wenye ubora na kutoa matunda kwa wakati unaostahili.
Faida za miti hii ya matunda ya muda mfupi ni zipi na njia zipi za kisasa tunaweza kutumia ili miti itoe matunda haraka kwa namna ambavyo tunatamani?
Faida ya miti ya matunda ya muda mfupi, faida yake ni kupata matunda kwa muda mfupi. Maana yake kupata matunda kwa muda mfupi, kama ulikuwa na mahitaji ya kupata matunda ajili ya afya, utapata matunda kwa muda mfupi, utaenda kujenga afya, utaenda kuimarika kupitia matunda. Kama umepanda matunda kwa ajili ya uchumi, uchumi wako utaimarika na utaupata uchumi kutokana na mti wa matunda ambao unaweza kutoa matunda kwa wakati mfupi na kuweza kuingiza uchumi wako pia na wewe kwa wakati mfupi. Ndio faida zake kuu, mti mfupi wa matunda ambao unaotoa matunda katika muda mfupi. Ni njia ambazo mfano haya matunda tunavyoyapanda, ukiwa na matunda haya katika labda eka yako moja au nusu eka, utauandaa mti wako katika ubora unaotakiwa. Uhakikishe kunakuwa na uwezekano wa kupata madawa kwa wakati, uhakikishe una mbolea yako inapatikana kwa wakati, uhakikishe una maji ambayo ya uhakika. Hakika najua ukiipanda hii miti katika ubora huo, hakika uchumi wako utaupata kwa wakati mfupi na mambo yatakuwa mazuri.
Bwana Bahati anatamani pia kuelimisha watu kile wasichokifahamu ama kukijua kuhusu miti hii ya matunda ya muda mfupi, na pia anawashauri wanawezaje kuitumia kibiashara.
Baadhi ya watu hawajui faida ya matunda. Pili, hawajui tabia za matunda zitakavyokuwa, kwa sababu tabia za matunda au miti ya matunda zina tabia yake. Kwanza lazima uhakikishe ardhi umeiboresha kwa ajili ya kupanda matunda. Pili, lazima usichanganye matunda na miti mingine. Tatu, lazima ufuate zile hatua, uiachie nafasi kiasi ambacho ukipanda katika nafasi za karibu karibu hauwezi ukapata matunda unayoyataka, na hiyo ndio changamoto kubwa sana. Mtu anapanda mti tu, bora amepanda ardhini, lakini hafati nini? Hafati inavyotakiwa. Hii miti unaweza kuitumia miti ya matunda kama biashara. Ukiwa umeandaa shamba lako, uwe na eneo ambalo eneo lenyewe sio la kukodi, ile la kwako nalo limiliki. Unaweza kuwa na miche yako tofauti tofauti, labda mathalani michungwa, miparachichi, labda mifenesi, labda miembe. Ukawa na miche yako labda hata iwe kumi kumi katika eneo lako ambalo umeliandaa. Hakika utapanda ile miti na itakuja kukuletea matokeo ambayo ni ya kuweza kuongeza uchumi katika maisha yako.
Mtazamaji, hebu tufahamu soko likoje la miti hii, lakini pia mwitikio wa watu ukoje hasa katika kununua na kupanda miti hii, na mti unapofanyiwa binding unakaa muda gani mpaka kupelekwa shambani? Hebu tusikie pia kuhusu hili.
Soko la miti ya matunda mwitikio ni mkubwa, ila tu kinachosikitisha ni pale mteja anapochukua afu anaenda kupanda tofauti na kile ambacho kuna kusudia. Ila mara nyingi tunapenda sana kuwapa elimu wale wanaopata elimu kutoka kwangu, wanakuja hapa wanashukuru, kwa sababu mti unatoa matunda katika wakati ambao kwa tarajii mpaka inakuwa ni maajabu. Kama kuna jamaa yangu mmoja alichukua paka peka roho ya kupanda kimti, ilikuwa kinatoa kidogo paka, yani ilikuwa sasa ni maonesho, mtu anakuja kushangaa, itakuwaje mti ambao ni wa futi moja unatoa matunda? Kwa hiyo wateja wanaochukua katika eneo langu ninawapa elimu na ninawasisitiza wapande kama inavyotakiwa na wanapata matokeo. Mtu unapofanyia budding, kama umeweka katika ubora na wewe unahudumia vizuri, unatakiwa ukae ndani ya miezi 7. Unakuwa umeshashika vizuri na unakuwa unaweza kupambana na mionzi ya jua 90% na ukaendelea kuota katika ubora unaotakiwa.
Ni upi ushauri wa Bwana Bahati hasa kwa watu kuhusiana na miti hii ya matunda ya muda mfupi?
Mimi cha kuwashauri, kitu cha kwanza, wanapoenda kununua au wanapotaka kupanda miti, waulize watu walio sahihi, kama watu kama sisi, ili waende wakapate wanachokitaka. Mtamshauri aende kupanda katika ubora unaotakiwa, na yeye pia ataenda kukipata anachokihitaji, kwa sababu hii miti ya matunda unapoijali, unapoiboresha, unapoiweza kuiweka katika ubora unaotakiwa, utapata unachokitaka. Lakini utaenda kuipanda ukaitelekeza, hakuna kitu chochote kinewai ukaenda kukitelekeza kikakuletea matokeo unayotaka, hata kama itakuwa ni mnyama aina yoyote. Wewe umemweka tu pale, umemfunga kamba, akakaa pale pale miezi 6 7, utamkuta amezoofa au amekufa kabisa, hawezi kufanyaje kuishi. Na mmea pia ni hivyo hivyo. Miti ambayo tuko nayo katika bustani hii, miti ya matunda, kuna mifenesi, kuna mzaituni, kuna mparachichi, kuna mpera, kuna mwembe, kuna michungwa. Karibuni sana, inapatikana maeneo haya, hata kama ni kwa kutuma, hata kama ni kwa kuagiza sehemu yoyote Tanzania, inafika bila shida. Namba ya simu ni 0755968553. Narudia, namba ya simu ni 07559685.
53. Asanteni sana.
Mtazamaji, miti ya matunda ya muda mfupi ni fursa kwa biashara, lakini pia kukupendezesha nyumba yako, lakini pia kukupatia matunda ambayo unaweza kuyatumia na ukapata afya wewe pamoja na familia yako. Hivyo nikusihi uchukue miti hii uipande katika maeneo yako ama katika shamba lako kwa faida yako, lakini pia hata faida ya biashara ambayo inaweza kukuingizia kipato katika maisha yako. Kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho. Niweke nukta hapa kwa miadi ya wewe kukutana na mimi katika kipindi kinachofuata. Mimi ni Sfelusi Ungolo, endelea kuitazama Hope Channel Tanzania, Nuru.